Na mtazamaji, kwa mara nyingine mchungaji Pastor Ng'ang'a ameweza kukosoa vikali viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kwa hatua ya hivi karibuni ambayo Mheshimiwa Oscar Sudi aliweza kuzungumza kwa ukali kuhusiana na vijana wa Gen Z kukosoa na kushambulia viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza katika mitandao ya kijamii. Endapo ingekuwa nafasi yake hangeweza kuruhusu kauli hiyo. Mchungaji Pastor Ng'ang'a leo hii ameweza kujibu, na ni vyema niweze kukuchezeshea kipande hiki cha video cha hali halisi ambayo mchungaji Ng'ang'a ameweza kuzungumza katika kanisa lake dhidi ya Mheshimiwa Oscar Sudi.
Nimeona Sudi akisema ati kama ni yeye angeandikwa angeua watoto. Siue mama yako, umbwa wewe, takataka. You are killers. You are, sipeleke mtoto kotini, sipeleke mtu kotini. Naona jana anashambulia ati mpaka na mapasta. There is nowhere kotini kuna murder na kuna life. Jaji ndiye ataamua hii kesi, sio nyinyi mtaamua mkidnap. Ukiona mnaongea hivi mnajua. Ukiona mnaongea hivi mnajua kule watoto wanaenda. Don't bring nonsense. Na hii mwaka na nyinyi mtaona, mtakufiwa na special zenyu. Mtakufiwa hata nyinyi. Mnachochea, wewe unaenda Rift Valley, wewe ni mtu wa Kiambu, kaa kwa mama yako, stupid. Utaendaje Rift Valley kwenda kuchochea? Natembea kwake. Unaenda kwa Natembeya kwake. Si wachana watu wa kwake wapigane wenyewe. Wewe.
Na mtazamaji, kama ulivyoweza kusikiliza kipande hicho cha video chake, Pastor Ng'ang'a ameweza kukemea vikali Oscar Sudi na kuonyesha wazi kuchukizwa na kile ambacho Oscar Sudi kutokana na maneno makali ambayo Pastor Ng'ang'a ameweza kuyazungumza. Je, mtazamaji, unakubaliana na kile ambacho Pastor Ng'ang'a ameweza kukizungumza dhidi ya Oscar Sudi? Tufahamishe maoni yako katika uwanja wa comment section, na ni vyema uweze kusubscribe katika channel hii.